Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika 45 za kipindi cha pili zimekuwa za maajabu sana. Ni Simba Sports Club dhidi ya Namungo FC, mchezo ambao umekuwa ni piga ni kupige. Tukashuhudia dakika 45 za kwanza timu ya Namungo wakifunga bao na Simba Sports Club wakarudisha bao kutoka kwa Shomari Kapombe. Dakika 45 za pili timu ya Namungo wakafunga bao la ushindi ambao lilifungwa na Obrey Chirwa, lakini pia Kibu Dennis akasawazisha bao hilo, na dakika 90 zikatamatika timu ya Namungo wakiwa na mabao mawili, Simba wakiwa na mabao mawili. Namungo na Simba wakagawana pointi. Katika michezo 21 ambayo Simba Sports Club wamecheza, wamejivunia jumla ya pointi 43. Yanga Sports Club ambao ndio vinara wa ligi kuu, michezo 21 ambao wamecheza, wamejivunia jumla ya pointi 55. Hadi sasa niseme Yanga na Simba wanalingana michezo, lakini wanatofautiana pointi 12. Yaani moja kwa moja nikisema Yanga bingwa, amini ni asilimia 99. Asilimia moja tu ni michezo iliyobakia. Kama Yanga wakishinda michezo mitano mfululizo waliobakiza, michezo mitano mfululizo waliobakiza tena ambao wanaicheza mwezi huu, basi moja kwa moja wanatangazwa kuwa mabingwa. So Yanga wana probability ya kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania mwezi huu kama michezo yote mitano watapata ushindi. Basi nitaomba nikukumbushe ni michezo ipi ambayo wanaicheza mwezi huu Yanga Sports Club, lakini pia nikwambie ni kipi ambacho amekisema Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Yanga akizungumzia yale yanayoendelea ligi kuu ya NBC Tanzania. Yes, Haji Sunday Manara anazungumzia yale yote ambayo yanaendelea, lakini pia na matokeo ambayo ameyapata siku ya leo timu ya Simba Sports Club. Ni kwamba Haji Sunday Manara kile alichokisema anasema hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema hivi: wela wela, ila ongeleni Makolo, mmepunguza gap toka point 13 hadi 12, nafasi ya pili uhakika mmepata, pumbavu. Yes, ni matusi fani au maneno fani yenye ukali Haji Sunday Manara akiwaambia upande wa Simba mara baada ya kudroo na timu ya Namungo. Nikukumbusha michezo mitano ambapo Yanga Sports Club watacheza, na kama michezo hiyo yote wakipata ushindi basi moja kwa moja wanakabidhiwa ubingwa wao. Na michezo hiyo yote wanacheza mwezi huu. Ni mchezo ambao wanacheza kesho dhidi ya Ruvu Shooting kesho katika uwanja wa Lake Tanganyika. Mchezo mwingine wanacheza tarehe 9 mwezi huu dhidi ya Tanzania Prison. Mchezo mwingine wanacheza tarehe 15 dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo mwingine wanacheza tarehe 21 dhidi ya Mbeya Kwanza, na mchezo wa mwisho mwezi huu itakuwa ni dhidi ya Biashara United tarehe 24. Yes, ndio michezo waliobakiza. Kama wakishinda yote michezo mitano wanatawazwa kuwa mabingwa. Tukirejea tena katika kauli ya Haji Sunday Manara, kaposti picha Djuma Shabani akiwa anacheka, na kama nilivyokusomea caption kwamba anasema wela wela, ila ongereni Makolo, mmepunguza gap toka point 13 hadi 12, nafasi ya pili uhakika mmepata, pumbavu bumbavu. Yes, ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara akiwananga Simba mara baada ya kudroo na timu ya Namungo katika mchezo wa leo wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Matokeo ambayo ameyapata Simba na mbio za ubingwa na hiki alichokisema Haji Sunday Manara na michezo ya Yanga ambayo ataicheza mwezi huu, unazungumziaje? Utakuwa una lipi la kuzungumza? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.